Saseni watu wangu, so natumai mko poa, so mi niko poa sana. Yeah, so nimekaa hapa na kuna watu baadhi, mimi ni mtu napenda kuwatch status sana za watu. So kuna watu nikiwatch status zao ni zile tu wanaongelea kuhusu watu wenye chuki, watu wenye sijui wadharau, bla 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 bla. Kama ingine saizi nimetoka kuwatch inasema weka mipaka kwa watu sijui wenye chuki, sijui wenye nini. Yeah, there is those people who WhatsApp status ama message zao zinakwanga zinaelekezwa kwa maadui zao tu ama kwa watu wenye. And I came to realize about one thing. The moment you give your energy and your focus to the negative things, you will never experience a positive things in your life. Na mimi I'm talking this about experience. Because most probably chenye mtu hata anapost kwa WhatsApp status ama kwa WhatsApp ama kwa TikTok ama Facebook inatoka ndani ya moyo wako. Unaona, hata Biblia inasema in the abundance of heart the mouth speak. Si unaona, kilicho ndani ya moyo wako ndicho kinatoka. Kwa nini? Ndicho kinatoka kwenye mawazo yako, unakitype ama unakisema na maneno yako. And one thing that nitakwambia, there is something that we call, it's the universe like a magnet. You attract what you think of and what is in your heart. So wale watu ambao utakuta they are more of negative people and they spread the negative energy because wanaona watu wengine hawapendi kazini, sijui unaona unachukiwa, ama kazini unaona kuna mbeshte yako anakuedea katika doa, katika kila mahali, kanisani unakuta kuna watu unaona hamsikizani, bla bla bla. At the end of the day, ngoja nikwambie venye itakuwa. So wewe utakuwa una attract tu negative energy na hata utakufa usipochunga, usipoturn your life 360. You have to turn your life 360. Kama ulikuwa unaenda east uanze kuenda west, kama ulikuwa unaenda south uanze kuenda north, otherwise utakufa. Na the people ambao utakutana nao in your life is just a negative people with negative mood and negative energy, wale watu wa kuongea, kufanya nini, kufanya nini. So I'm here to give you one thing, one advice. Just focus, start shifting your mind from watu wenye wanakuchukia to watu wenye wanakupenda. Start shifting kwa mambo yenye yanaenda vibaya to mambo yenye yanaenda vizuri. Start shifting your mind from, yeah, the negativity, a toxicity. Hata ukiingia katika social media, ati kazi yako ni kuangalia tu, unaona kuna watu wengine hata most WhatsApp zao tu utaona wamejaza, kama kuna mwingine ni mute ama nimemute, yeah, juu post zake tu nakuta ana post tu watu wamekufa, watu wamekufa, watu wamekufa, oh, pole sana, pole. So that okay, sikatai, si vibaya, but huyo mtu kubona ungempost wakati alikuwa hai, unakuja kutupostia wakati huyu mtu amekufa. So mtu kama huyo hata mimi sitaki kuona hizo manini ma WhatsApp status za watu tu unanipostia watu wamekufa, si unaona? So kuna watu type hao, their post or their talk about their things is just negative and they are spreading the negative energy in the universe, and then that negativity is coming back to them. So watu kama hao wanakaga wanaona kama hao wanapost watu wamekufa tu, wanaona hey, dunia haina, dunia ni watu wanaenda tu blah blah blah, wanaishi na worries hata wao, unaona? At the end of the day mambo kama hayo na marafiki kama hao sitaki. So mimi nimekuja kukuambia si ati hizo negativity hazipo, zipo, but at the end of the day, the day utaamua kufocus on the positive things, hizo ndo maisha yako utaona you living a peaceful life. It's like a living a don't care life, but it's not that you don't care, but at the end of the day you know the negativity is gonna be there, the negative people gonna be there at work, at church, at everywhere. People gonna talk, some people gonna hate you for no reason, but we hautamind we utamind your life and you're gonna love yourself. And at the end of the day, before, appreciate yourself and love yourself. Mimi sina time ya kufocus na watu wananichukia, watu wananiongelelea, watu wananifanyia mambo magani. Let them talk shit and let the talkers talk. At the end of the day, I'm gonna love myself, think positive, think about positive people, think about positive things in my life. So unaona? So yeah, so manzi, maisha yenu, most of you inaenda the wrong direction because of the energy that you send to the universe. So from today, kama wewe you are the person mwenye una mind, acha hata post zako, kama wewe ni yule msi una post mabana tu kama hizo za kusema sijui ni nini za ma negative, at least anzia kupost mabana ma positive, mabana ma success, mabana magari, mabana manini, mandege, bra bra, manyumba, bra bra, mabana kupendana, ku spread love in the world, si unaona? Na hata uanze kufocus na kufikiria mambo positive, na utaona maisha yako itaanza kuchukua mkondo mpya ambao haujai experience. Mtu kama mimi, I'm here. Mimi nimeona, mimi I'm a product of positive minded and a positive attitude. Even in a negative situation, even in a negative challenge, even in a very challenging time, I always think positive, and that's how I usually overcome that time and that period and that season. Na ninaingia into my season of Of glory, my season of success and my season of. So yeah, thank you so much, and tafadhalini just change, guys. Otherwise usipo change maisha yako itakuwa tu ni kama wale kuna wimbo ya Bob Marley inasemaga "We are born to suffer." Yeah, because at the end of the day kama wewe umeweka that mentality in your life, wewe utaishi kusuffer na one day, na ninawaambiaga hii na sita apologize kusema utatoka hii dunia ukisuffer, na hata utakuwa nini? Utakuwa ni kama hata haukuishi, maisha yako ilikuwa tu ya majuto na machozi na kilio. Toka katika hiyo kilio, anza kufocus na kicheko. Yeah, thank you so.